Niwashukuru kwa namna mlivyoitikia na namna mlivyofika, kwa sababu Young Africans na vyombo vya habari ama wanahabari tumekuwa washirika kwa muda mrefu, tunashirikiana kwa mambo mengi mazuri na yenye tija kwa mpira wetu wa Tanzania. Nichukue nafasi hii kuwashukuru pia na kuwakaribisha. Press yetu ya leo itakuwa na mambo kadhaa muhimu ya kuzungumza. Yapo ambayo atazungumza kaimu mwenyekiti na kaimu makamu mwenyekiti watazungumza hapa kwa upana wake kwenye yale ambayo mimi nitakuwa nimeainisha, kwa sababu tumekuwa na wiki ambayo ina changamoto nyingi sana kwenye timu yetu, lakini pia kwenye mpira kwa ujumla. Kesho saa 1 usiku ama jioni, Kiswahili ni kipana sana, unaweza ukakizungumza kwa namna moja ama nyingine, lakini tukaelewana. Young Africans na Biashara, mchezo wa Azam Sports Federation Cup utachezwa kwenye uwanja wa Taifa. Viingilio ni shilingi 3,000 na 10,000. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwaomba wapenzi wa mpira, wadau, wanachama, wapenzi na mashabiki wa Young Africans kujitokeza kwa wingi kwa ajili ya kuisupport team iweze kupata matokeo, tuweze kwenda kwenye round nyingine, kwa sababu michezo ya Azam Sports Federation Cup inakuhitaji wewe kupata matokeo ndani ya dakika 90 ili uweze kwenda kwenye hatua nyingine, na tayari mpinzani wa hatua nyingine ishafahamika. Kwa hiyo ni jinsi gani tunaweza kupambana kwa ajili ya kupata matokeo na sisi kwenda kucheza na Namungo ambao wamepata ushindi kwenye mchezo uliopita. Kama nilivyosema awali, 10,000 na 3,000 ndio viingilio ambavyo vitatumika kwenye mchezo wa kesho. Kumekuwa na kawaida ya, unajua, kwenda uwanjani kwa wenzetu ambao wameendelea kidogo ni utamaduni, ni jadi. Si mpaka mtu mmoja watukane watu wengine kwa kisingizio cha hamasa basi ndio mtu mwingine aende uwanjani. Hapana. Jukumu letu sisi ni kukwambia kwamba mchezo upo tarehe fulani, uwanja fulani, kiingilio ni kiasi fulani, lakini kutoka nyumbani kwenda uwanjani hilo bado linabaki kuwa jukumu lako. Lakini mwisho wa siku ni lazima ujue kwamba timu yako inapocheza wewe ndio unapaswa kwenda kuipa nguvu kwa maana ya support, kwa sababu inahitaji ipate matokeo, kitu ambacho wewe na wengine wote ndio furaha yetu. Kwa mfano, mimi siwezi kusema leo kwamba mchezo upo kesho nimfuate fulani nyumbani kwake ndio twende uwanjani, ila naweza nikamwambia bana, kesho kuna mchezo uwanjani. Kwa sasa inabakia yeye kuamua kwenda uwanjani. Lakini kwa mtu ambaye ana mapenzi ya dhati yako moyoni, mwenyewe anatoka na kwenda kuisupport timu, na huo ndo uungwana. Baada ya mchezo wa kesho, timu yetu itasafiri kuelekea Tanga kwa sababu tuna mchezo tarehe 3. Hapa kidogo kuna mkanganyiko kwa maana kwamba tuna mchezo tarehe 3, tuna mchezo tarehe 6 na tuna mchezo tarehe 10. Tarehe 6 na tarehe 10. Kutoka mchezo ambao tunacheza kesho kwenda mchezo wa tarehe 3, ukitizama tu kwa hesabu za haraka haraka ni chini ya zile saa 72. Ukipiga hesabu ya muda kutoka saa 1 kwenda saa 10 kwenda saa 10 ni chini ya hizo saa. Kwa hiyo nadhani federation kuna haja ya kutizama vizuri ili kuwezesha timu ziwe zinasafiri na kucheza kwenye kiwango kizuri, kuepuka usumbufu na pengine kupata matokeo ambayo si stahili kwa sababu tu ya kucheza nje ya muda sahihi ambao unatakiwa. Ni changamoto ambazo ziko kwenye ligi yetu, si kwa michezo ya Young Africans tu, hata michezo mingine, lakini tunasema hivi kama kukumbushana kwamba kuna wasaa tunapaswa kutizama, kwa sababu timu inasafiri umbali mrefu kutoka Dar es Salaam kwenda Tanga ni kilomita zaidi ya 600. Kwa hiyo unatakiwa uone ni jinsi gani unakwenda kuikabili timu ya aina gani na nini unatafuta kwenye huo mchezo. Kwa hiyo kidogo ratiba inakuwa inaleta tatizo la muda. Kwenye kikosi chetu kuelekea mchezo wa kesho, Baruani Yahaya na Jafari Mohamed ndio wachezaji ambao watakuwa wanakosekana, kwa maana bado wanaendelea kuuguza majeraha. Jafari amepewa wiki zingine mbili zaidi, hasa baada ya kuhudhuria mazoezi siku mbili, lakini vipimo vya daktari vikaonyesha kwamba anapaswa kuwa nje tena kwa wiki mbili zaidi. Baruani Yahaya bado, lakini taarifa njema ni Rafael Daudi na Juma Mahadhi tayari wamekwisha anza mazoezi taratibu. Kwa hiyo kadiri muda unavyokwenda watakuwa wanaimarika kulingana na program za mwalimu na baadaye wanaweza wakatumika. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuhakikishia wanayanga kwamba kikosi chetu kiko kamili na kiko tayari kwa mchezo wa kesho na michezo mingine ambayo inafuata, kwa maana ya michezo mitatu ya ligi ambayo tutacheza Nje ya Dar es Salaam. Tutacheza michezo miwili Tanga na mchezo mmoja Singida. Sisi tunahitaji matokeo kwa sababu ndio kitu ambacho kinatufanya sisi tuwe kwenye nafasi nzuri ya kurejesha taji letu ambalo tuliliazimisha msimu uliopita. Tumewazimisha taji, wapiga piga kelele nyingi sana mjini, lakini siku zote cha kuazima kinakuwa kina mtanisaidia kumalizia. Kwa hiyo kwenye eneo hilo naomba niseme hivyo na niwafikishie taarifa hiyo. Siku mbili zilizopita, jana juzi, ilitangazwa taarifa ya kuzinduliwa au kufunguliwa kwa akaunti maalum. Hii ilifanywa na benchi letu la ufundi na wachezaji kwa ajili ya wanachama kuendelea kuichangia na kuisupport timu. Huu ni utamaduni wa kawaida na ni haki kwa mwanachama au shabiki kuendelea kuisupport timu yake. Yameibuka maneno mengi sana baada ya taarifa hiyo kutoka na jambo hilo kutolewa. Wapo wengine walisema mwalimu anafanya hiki, pengine uongozi uko wapi? Niwafahamishe tu kwamba zoezi zima lina baraka zote za uongozi na uongozi umeshiriki 100% tangu mwanzo wa mchakato wenyewe mpaka kufikia kutangazwa. Ni kwa sababu ni lazima wawepo watu ambao watasimama mbele ili kufikisha jambo, na hasa ukizingatia kwamba jambo hili linawahusu wachezaji, ndio maana basi wao wenyewe wamekwenda kusimama mbele kuhakikisha kwamba wanafikisha ujumbe kwa walengwa, ikiwa na maana kwamba wao wanabeba kile ambacho kimeadhimiwa. Kwa hiyo niseme tu kwamba sio kweli kwamba uongozi haufahamu wala haujashiriki wala haujui lolote wala hauna mbinu yoyote. Hapana. Kile kilichofanyika au kilichofanywa na benchi la ufundi na wachezaji kina baraka zote na uongozi unafahamu na umeshiriki 100% mpaka pale ambapo siku ya jana zoezi zima lilitangazwa. Kwa wale ambao tunatumia miamala ya kawaida kwenye mtandao wa Tigo na Vodacom, wanaweza kuendelea kuisupport team na kile ambacho kimetangazwa kwa namba zifuatazo: 10 11 20 ndio account ya Young Africans, na ukifanya muamala wako pale kama tu ambavyo unaenda kutoa fedha kwa wakala, itasoma jina Young Africans Sports Club kwa upande wa Vodacom, na kwa upande wa Tigo litasoma jina Yanga. Namba ya Vodacom ni 56 88 660. Unakwenda kama tu unavyofanya kwa wakala kama ambavyo nimesema hapo awali. Kwa hiyo ndugu zangu, kwa hayo machache basi ni washukuru, lakini pia nitoe angalizo. Atakuja kuzungumza kaimu mwenyekiti hapa. Kumetokea sintofahamu nyingi sana kwenye mitandao na baadhi ya mambo yanaandikwa andikwa sana, vitu viwili kuhusiana na Beno Kakolanya, lakini pia kuhusiana na mambo mengi ambayo yanatokea kwenye uongozi wa Young Africans kiutawala, masuala ya fedha na masuala mengine. Nafahamu mwenyekiti yuko hapa, atakuja kuzungumza. Cha msingi tuwe makini pale ambapo tunakuwa tunahitaji taarifa. Ni vyema basi ukatafuta wahusika kabla haujaipeleka sehemu nyingine, kwa sababu inaweza kuwa aibu kwako, lakini pia aibu kwa chombo ambacho unakifanyia kazi. Baada ya machache hayo, asanteni sana mwenyekiti.